Wakati huo huo, malumbano makali yameshuhudiwa hii leo kwenye kikao cha kamati ya bunge kuhusu bajeti mjini Machakos cha kuchukua maoni kuhusu mswada wa fedha wa 2024 ambao tayari umeanza kupingwa vikali. Mbunge wa Machakos mjini Caleb Mule amewasuta vikali wanakamati hao kwa kuwa na mapendeleo katika mgao wa rasilimali za kitaifa. Kulingana na Mule, wanakamati hutenga kitita kikubwa cha fedha kwa maeneo bunge wanakotoka na kupuuza maoni ya Wakenya wengine licha ya kuwasilisha mapendekezo yao kwenye vikao vya kamati hiyo kila mwaka. Hata hivyo, wanakamati walitetea mgao wa mwaka huu na vilevile kuwataka wabunge kuishurutisha serikali kuu kutoa mgao mkubwa kwa kaunti kama vile ya Machakos. Wananchi wameikosoa kamati hiyo kwa kuendelea kupuuza maoni yao kuhusu miradi inayopaswa kupewa kipaumbele.
Constituency and in Mumbuni North.
Na jukumu letu kama kamati ya bajeti ni kueleza wananchi yale yaliyoko kwa kinagaubaga bila kuficha, lakini kwa sababu percentage kubwa ya hiyo 3.9 trillion, 2.3 inaenda kwa serikali kuu.
Ya kuzunguka Kachomoni. Hiyo barabara ilijengwa ikafikia tu mahali ikasimama. Sasa tulikuwa tunauliza sana because it's a hero. Because wenye hawa vijana wa Machakos University walikuwa na demonstrations, walikuwa wanatumia barabara.